Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Rais wa Marekani kutangaza kutambua rasmi Jerusalem kama mji mkuu wa Israel huku kukiwa na shutuma kimataifa. Ripoti yaonyesha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ina hali mbaya zaidi kuliko Syria na Yemen kwa watu kukosa makazi. Tutarejea makubaliano yajulikanayo kama ya Ijumaa Kuu ambayo sasa kumbukumbu zake ni kivutio cha utalii.
Katika michezo, orodha ya 16 bora ubingwa wa Ulaya kumalizika usiku huu. Liverpool wanatazamia kujiandikishia nafasi ya hatua hiyo ya mtoano kujiunga na timu zingine nne za England zilizokwisha fuzu.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Ilikuwa ahadi ya kampeni iliyokuwa na uchochezi na ambayo huenda ikazua shutuma nyingi kimataifa. Leo hii maafisa wa ngazi za juu katika ikulu ya Marekani wamesema Donald Trump atatekeleza ahadi yake ya kutambua mji wa Jerusalem kuwa mji mkuu wa Israel. Tayari viongozi wa Mashariki ya Kati wamelaani hatua hiyo na kuonya kuwepo na madhara makubwa. Papa Francis ametoa wito kwa mji wa Jerusalem upewe heshima yake na kubaki kama ulivyo hivi sasa. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Katika kipindi cha milenia hakuna mji ulioshuhudia mgogoro zaidi kama Jerusalem. Israel unaochukulia kuwa ni mji mkuu wake usiogawanyika. Leo hii Donald Trump anatarajiwa kutangaza kuwa anaheshimu ahadi yake ya kampeni kuhusu mji huu.
We will move the American embassy.
Tutauhamisha ubalozi wa Marekani na kuupeleka katika mji mtakatifu wa Wayahudi, Jerusalem. Na tunatoa ishara iliyo wazi kwamba hakuna tofauti kati ya Marekani na mshirika wake mwaminifu, taifa la Israel.
Lakini eneo la Jerusalem Mashariki limekuwa likikaliwa na Israel tangu lilipotekwa na Israel katika vita vya mwaka 1967. Wapalestina wanaotaka kuwa ndio mji mkuu wao katika taifa lijalo la Wapalestina.
The U.S. is delivering bullet to the heart of the two-state solution.
Marekani inatoa risasi yenye sumu katika kitovu cha ufumbuzi wa kuwa na mataifa mawili.
That would be actually the kiss of death to the two-state solution, because Jerusalem is at the very heart of the two-state solution.
Hiyo itakuwa ni kuiua suluhu ya kuweko kwa mataifa mawili. Jerusalem ni uti wa mgongo wa ufumbuzi wa kuweko kwa mataifa mawili.
It's the major pillar of it, and there has been many decades long policy of the US, the international community, and everybody involved, including the Israelis and the Palestinians, that Jerusalem is the final issues.
Ni nguzo muhimu sana kwa miongo mingi. Ilikuwa ni sera ya Marekani na jamii ya kimataifa na kila aliyehusika, wakiwemo Waisraeli na Wapalestina, kwamba hadhi ya Jerusalem ni swala la mwisho.
Kuhamisha ubalozi wa Marekani kutoka Tel Aviv hadi Jerusalem utachukua miaka mingi. Lakini leo hii jamii ya kimataifa imekuwa ikipinga mabadiliko haya yanayotakwa kufanywa na Rais Trump na kutaka hali ibaki kama ilivyo sasa. Saudi Arabia, Uturuki, Urusi, Uingereza na hata Papa Francis wamelaumu hatua hii. Katika mji huu wa Palestina na Israeli, kama ilivyo kila kitu hapa, ni suala la mgawanyiko. Asubuhi hii tayari Gaza kulikuwa na maandamano madogo madogo, lakini katika miaka hivi karibuni hakuja kuona maandamano ya Palestina. Hao ni waathiriwa wa uongozi usiokuwa na nguvu na uchovu pia. Nchi za Kiarabu sasa huenda zikatoa fikra zao leo. Lakini kwa wengi, matatizo makubwa kote Mashariki ya Kati, suala la Palestina na Israel halitapewa kipaumbele sana kwa sasa. Suluma Kasim, BBC.
Na tuangalie ni kwa nini mataifa yana ofisi za ubalozi mjini Tel Aviv na wala sio Jerusalem. Zuhra Yunus kwa kifupi anaangazia utata uliopo wa historia ya mji huo.
Kwa raia wengi wa Israel, Jerusalem ni mji wao mkuu pasipo kugawanywa. Muda mfupi baada ya taifa la Israel kuanzishwa mwaka 1948, bunge la nchi hiyo lilianzishwa magharibi mwa mji. Lakini haikuwa hadi vita vya mwaka 1967 na nchi jirani za Kiarabu ndipo Israel ilifanikiwa kuudhibiti mji wa Jerusalem, ikiwa ni pamoja na mji wa kale. Baadaye ilijiongezea eneo hilo, hatua ambayo haikutambuliwa rasmi na jamii ya kimataifa. Viongozi wa Israel mara nyingi wameonyesha ghadhabu dhidi ya mamlaka ya nchi yao kukosa kutambuliwa, na hasa mji wa Jerusalem kutotambuliwa kimataifa na nchi rafiki. Lakini Wapalestina wana maoni tofauti kabisa. Wanautaka mji wa Jerusalem kama mji wao mkuu.
Jamii ya kimataifa kwa muda mrefu imelifikiria hili kama suluhu ya amani katika kuruhusu kuwepo mataifa mawili. Kimsingi ni wazo kwamba taifa huru la Palestina litaanzishwa kando ya Israel na mipaka iliyokuwepo kabla mwaka 1967 kuzingatiwa. Hayo yameandikwa katika maazimio ya Umoja wa Mataifa. Zuhra Yunus, BBC.
Na mtungane sasa na Mohamed Isa, mchambuzi wa masuala ya Mashariki ya Kati akiwa Morogoro nchini Tanzania. Mohamed Isa, muda mfupi tu Donald Trump atatokea kwenye TV na kutangaza hilo tamko ambalo tayari tunajua kwamba anataka kutambua mji wa Jerusalem kuwa mji mkuu wa Israel, na amesema ubalozi wa Marekani utahamishiwa Jerusalem kutoka Tel Aviv. Nini maoni yako kutokana na hatua hiyo?
Ama hakika ni hatua ambayo ni ya kutegemewa kwa mtu kama Donald Trump. Kama mlivyosema, ni ahadi ya uchaguzi ambayo aliwaahidi Jewish lobby ama ule umoja wa Wayahudi kule Marekani na pia umoja wa makanisa kule Marekani wakati wa kampeni. Kwa hivyo anatekeleza ahadi hii, lakini anachokifanya ni kitu ambacho ni kurasmisha tu, kwa sababu kimsingi kwa mujibu wa maamuzi ya Congress toka mwaka 1980 ubalozi wa Marekani uko Jerusalem, ila kwa sasa uko Tel Aviv, na kila baada ya miezi 6 kulikuwa na rais anatakiwa asaini tamko la kuonyesha kwamba bado wanaendelea kuwa Tel Aviv, lakini Donald Trump sasa anataka kutekeleza, na ndio kama vile anaidhinisha rasmi safari ndefu ya dola ya Israeli kwamba Jerusalem iwe makao yao makuu.
Naam, ubalozi huu ambao uko Jerusalem ni ubalozi mdogo, na hata maafisa wamesema itachukua dakika 2 tu kubadilisha na kuwa ubalozi kamili. Lakini Donald Trump anasema kwamba bado anataka kuendelea na ile mpango wa kuwa na mataifa mawili, lakini kwa kutoa mji mkuu wa Jerusalem kuipa Israel, hiyo italeta utata zaidi.
Sio tu kwamba italeta utata, ni kwamba Donald Trump anavunja maazimio mawili ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Azimio namba 181 la mwezi Agosti mwaka 1947 ambalo linatamka wazi kwamba Jerusalem itakuwa ni mji ulio chini ya mataifa, na ndio azimio liliogawa Palestina kati ya Wayahudi na Waisraeli. Lakini pia azimio namba 478 la mwaka wa 80 ambalo lilitamka wazi kwamba Jerusalem ni occupied territory, yani ni mji ambao unakaliwa kutokana na kwamba ulitekwa kwenye vita, utaendelea kuwa pale. Kwa hivyo anavunja maazimio ya Umoja wa Mataifa, na hii maana yake anavunja kinachoitwa Umoja wa Mataifa, kwamba sasa itakuwa ni mbabe kuchukua hatua anazojua mwenyewe, hata kama kuna maazimio ya Umoja wa Mataifa.
Na kwa upande wa nchi zetu za Afrika, msimamo wao ni nini katika mji huu ambao ni muhimu kwa Wakristo, kwa Waislamu na Wayahudi?
Nchi nyingi za Afrika, hasa zile ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara, ni nchi ambazo kwa muda wa miaka 3 nyuma hapa, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekuwa na sera maalum, wanasema coaxing policy, sera ya kuwavutia hawa na kuwaahidi misaada ya kilimo, ya uchumi na nini. Kwa hivyo wamekuwa wanaunga mkono. Cha kushangaza hata Tanzania yetu sasa, ambayo Mwalimu Nyerere alikuwa hana uhusiano na Israeli, leo kuna ubalozi wa Israeli hapa, na kama Tanzania kuna ubalozi kule Israeli. Kwa hiyo nchi za Afrika zimegawanyika. Zile za Kiislamu ni wazi kwamba hazitounga mkono jambo hili, lakini hizi za kusini mwa jangwa la Sahara ambazo nyingi si za Kiislamu zinaunga mkono hatua yoyote ile ambayo itachukuliwa na Marekani, ikiwa ni pamoja na kuifanya Jerusalem makao makuu ya Israeli.
Asante sana Mohamed Isa huyo kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka mjini Morogoro kuzungumzia swala hilo. Na tuangalie Donald Trump hivi sasa ndio anazungumza. Tuelekee Marekani basi tumsikilize Donald Trump huyo akiwa anazungumza kuhusiana na tamko lake hilo rasmi.
Nevertheless, the record is in. After more than 2 decades of waivers, we are no closer to a lasting peace agreement between Israel and the Palestinians.
Hebu tumsikilize kidogo.
It would be folly to assume that repeating the exact same formula would now produce a different or better result. Therefore, I have determined that it is time to officially recognize Jerusalem as the capital of Israel. While previous presidents have made this a major campaign promise, they failed to deliver.
Naam, hapo ulivyomsikia Donald Trump amesema kwamba akitambua rasmi mji wa Jerusalem au Yerusalem kuwa ndio mji mkuu wa Israel.
Today, I am delivering. I've judged this course.
Marekani inatambua rasmi sasa. Na kutaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kuyapata Kupitia simu yako ya mkononi, kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com kufahamu kabisa hasa mzozo na mtafaruku na utata wa Israel na Palestina. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais Putin amethibitisha kuwa atagombea tena urais wa Urusi kwa awamu nyingine katika uchaguzi utakaofanyika mwakani. Rais Putin mwenye umri wa miaka 65, namuona hapo, ameiongoza Urusi tangu mwaka 2000. Kura za maoni zinaonyesha kuwa atashinda bila ushindani mkali uchaguzi wa mwezi Machi mwakani. Wakati huo huo, amesema hatazuia wachezaji wake kushiriki michuano ya Olimpiki ya majira ya baridi Korea Kaskazini. Jiji la Dar es Salaam limepata tuzo kutokana na usafiri wa mabasi yaendayo kwa kasi nchini humo. Tuzo ya Bloomberg Philanthropies imetolewa kutokana na jinsi usafiri huo unavyokabiliana na foleni barabarani na kupunguza uchafuzi wa hali ya hewa. Usafiri huo unahudumia watu zaidi ya 200,000 kwa siku. Dar es Salaam imechangia tuzo hiyo na jiji la New York la Marekani. Msanii Mzanzibari mwenye umri wa miaka 63 Lubaina Himid amekuwa mwanamke mweusi wa kwanza na mwenye umri mkubwa kushinda tuzo ya Turner. Alizaliwa Zanzibar. Mwaka huu ilikuwa ruksa kwa tuzo hiyo kushindaniwa na watu wenye umri wa zaidi ya miaka 50 katika kipindi cha zaidi ya miaka 25. Kazi ya usanii ya Himid zinakuza ubunifu wa weusi na wa Afrika kutoka ughaibuni wanaoishi hapa Uingereza. Naam, nikukumbushe kuwa matangazo yetu ya radio pia unaweza kuyasikia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza rasmi kutambua mji wa Jerusalem kuwa mji mkuu wa taifa la Israel. Na ripoti mpya inasema Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakabiliwa na hali mbaya kabisa ya watu kukosa makazi kuliko Syria, Yemen na Iraq kutokana na ghasia na vurugu zinazoendelea huko. Kwa mujibu wa ripoti ya kituo kinachofuatilia watu waliokosa makazi duniani IDMC, watu 1,700,000 mpaka sasa wamekimbia makazi yao mwaka huu kutokana na ghasia. Mashirika ya misaada yanasema zaidi ya watu 3,000 wamepoteza maisha na zaidi ya watu milioni 4 hawana makazi nchini humo tangu mwezi Oktoba. Mwandishi wetu Emmanuel Igunza anatuarifu zaidi.
Mapigano makali nchini DRC yamefanya familia kadhaa kutafuta hifadhi katika kanisa hili, lakini hali yao ni mbovu. Hawana chakula cha kutosha, maji wala pazuri pa kulala. Watu wanne wamefariki tangu kundi hili kuwasili hapa. Katika siku za hivi punde, mapigano makali yameshuhudiwa katika mikoa ya mashariki ambako maelfu sasa wamefurushwa.
Nikafaa siku 3 mupori. Njo mimi kutokea mumugini. Mule mumugini nakuwa napumuzika. Batu balikuwaka bado bila kukimbia. Kupumuzika pale bwana batoto sikujua kwa balikimbiliaka. Nikapumuzika, nikifikisha siku 3 nikakutana batoto yangu 10 tukaenea pale. Mtoto moya sikumuona na bwana mwenyewe.
Katika maeneo yaliyoathiriwa, nyumba zimeteketezwa, mashamba kuharibiwa na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu umeua watu 600 mpaka sasa. Mashirika ya usaidizi yametaja janga hili kuwa kubwa zaidi la uhamisho wa watu duniani.
We're looking there at a massive humanitarian situation, a level 3 emergency that was declared in 2017.
Tunakabiliwa na hali mbaya kabisa ya kibinadamu hapa. Ni kiwango cha 3 cha mahitaji ya dharura kwa binadamu mwaka huu 2017.
Now, over 900,000 people were displaced in DRC in 2016, and in the first half of 2017, we were already looking at close to a million new internal displacements.
Zaidi ya watu 900,000 walikosa makazi mwaka 2016 na nusu ya kwanza ya 2017 tulikuwa na watu wapya karibu milioni waliokosa makazi.
So we're monitoring the situation there very closely, but it's a country that's of huge concern to us.
Tunaifuatilia hali hii kwa karibu sana na nchi hii tunaiangalia kwa karibu sana.
DRC inakabiliwa na mgogoro wa kisiasa unaosababishwa na kucheleweshwa kwa uchaguzi wa urais. Juma lililopita, maandamano yalifanyika katika miji mbalimbali kumtaka Rais Joseph Kabila ambaye amekuwa mamlakani tangu mwaka 2001 kung'atuka. Aidha, upinzani unamshutumu rais huyo kwa kutumia ghasia kusalia madarakani. Na huku mgogoro huo ukiendelea, maswali mengi yanaibuka kuhusu hatma ya nchi hii. Emmanuel Igunza, BBC, Nairobi.
Na turejee hapa Ulaya, na tangu makubaliano ya Ijumaa Kuu yaliyotiwa saini mwaka 1998 na kukomesha mzozo wa miaka 30 Ireland ya Kaskazini, uhusiano umeimarika sana kati ya Wakatoliki na Waprotestanti. Lakini katika maeneo kadhaa bado kuna ukuta ambao umetenganisha jamii hizo mbili. Mjini Belfast, maeneo hayo yamekuwa kivutio cha watalii na wakizungushwa kwa Taksi kujifunza zaidi kuhusu yaliyopita. Alex Muridhi anatueleza zaidi.
Kuanzia mwaka 1969 hadi mwaka 1990, mji wa Belfast ulionekana kama ubao wa mchezo wa chess, tofauti ikiwa tu badala ya ubao kuwa na sehemu nyeusi na nyeupe, kulikuwa na maeneo ya Wakatoliki na yale ya Waprotestanti kila mahali. Milango hii ilifungwa mwaka 1969 na haijafunguliwa hadi leo. Kuna zaidi ya kuta 100 ya Ireland ya Kaskazini ambazo zinatenganisha maeneo ya Katoliki na yale ya Waprotestanti. Mengi ya maeneo haya yana milango inayofungwa kila siku usiku na mwishoni mwa wiki. Baadhi ya kuta hizi zina urefu wa mita 15 na hasa hupatikana katika maeneo ambayo hayajastawi kiuchumi. Donna ni Mprotestanti na Sheamus ni Mkatoliki, lakini wote wanafanya kazi katika shirika moja na wakijaribu kuzipatanisha jamii zao.
They do have needs, and should it be education, should it be social, should it be employment?
Wana mahitaji ya elimu, ya kijamii, ya ajira, na huwezi kufanya muujiza na kuyatatua, lakini unaweza kuyatatua kwa ushirikiano.
And you can't just but what you can do is start processes and work in partnership.
The thing with peace walls, it can impact on one street or one road.
Kuhusiana na kuta za amani ni kwamba barabara moja inaweza kuwa na athari hizi, na kwa hakika haifai hata kwa watu hao kuathiriwa moja kwa moja na masala haya. Watu wengi katika jamii hizi wameteseka sana.
Communities have suffered a lot, and Paul was shot dead, and shortly after that attack then plans were put in place.
Paul aliuawa kwa kupigwa risasi, na muda mfupi baada ya shambulio hilo mipango ikafanywa ya kuezeka ukuta huu.
Brexit imeleta hali ya mkanganyo kwa kuwa wengi Ireland ya Kaskazini walipiga kura kubaki katika umoja wa EU, lakini tatizo ni kwamba ni nchi iliyozungukwa na Jamhuri ya Ireland. Nini kitatokea? Wafanyakazi wa jamii wana wasiwasi watatengwa katika kupokea pesa kutoka EU na kuathiri utaratibu wa amani.
I think a lot of people are concerned that Brexit will bring enormous difficulty. We currently have an international binding
Nadhani watu wengi wana wasiwasi kwamba Brexit itazua matatizo mengi. Kwa sasa tuna makubaliano ya kitaifa katika makubaliano ya Ijumaa Kuu na yanayotazamiwa kufanikiwa na kuendeleza mpango wa amani.
develop what is supposed to be a connected peace process.
Alex Mureithi, BBC.
Na muda si mrefu Musembi atakuwa hapa na taarifa za michezo, ikiwa ni pamoja na Chelsea kumaliza ya pili katika kundi lao kwenye klabu bingwa Ulaya. Atakuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena, na sasa ni michezo na Musembi. Karibu Peter.
Asante sana Salim. Orodha ya timu zote zitakazofikia hatua ya 16 bora ligi ya klabu bingwa Ulaya itakamilika baada ya usiku huu zitakapopigwa mechi za mwisho kabisa hatua ya makundi. Zipo nafasi nne tu zilizobakia, lakini timu saba zilizo na uwezo wa kufuzu. Liverpool baada ya kulegeza kamba wakiwa wanaongoza bao 3-0 dhidi ya Sevilla, mechi ikamalizika 3-3 majuma mawili yaliyopita. Usiku huu watahitaji kutoka sare dhidi ya Spartak Moscow ya Urusi ili kujiandikishia nafasi hatua hiyo ya mtoano. Manchester City wanaoongoza ligi kuu ya England tayari wameshafuzu hatua hiyo ya 16 bora, lakini wanatazamia kuandikisha ushindi wa 100% mechi zote za hatua ya makundi wanapokwenda kuchuana na Shakhtar Donetsk. Msimu huu wameshinda mechi zote za Ulaya na kwenye ligi kuu ya England pia hawajapoteza mechi hata moja. Shakhtar Donetsk wanaweza kufuzu kutoka kundi F ikiwa wataepuka kushindwa na Man City au ikiwa Napoli watakosa ushindi dhidi ya Feyenoord. Njia pekee ya Napoli kusonga mbele ni kuwafunga Feyenoord. Kutoka kundi G, Besiktas wameshafuzu na nafasi iliyopo inaweza kunyakuliwa ama na Leipzig au Porto. Nafasi zote mbili za kundi H zimeshachukuliwa na Tottenham na mabingwa watetezi Real Madrid. Kazi ya usiku huu ni kuamua nani anamaliza kidedea katika kundi hilo. Na draw ya hatua hiyo ya mtoano ligi ya klabu bingwa Ulaya itafanyika Jumatatu wiki ijayo na tayari inaanza kuchukua sura kufuatia mechi za hatua ya makundi zilizochezwa jana. Atletico Madrid ambao wamecheza fainali ya ubingwa wa Ulaya mara mbili ndani ya miaka 4 iliyopita wameshindwa kufuzu hatua ya 16 bora. Walitoka sare na Chelsea bao 1-1 na sasa watashuka ngazi kwenda kushiriki ligi ya Europa. Haidhuru, bado ni soka ya Ulaya. Kutokana na sare hiyo, Chelsea inamaliza ya pili katika kundi lao nyuma ya Roma, na ina maana hatua inayofuata wanaweza kukutana na Barcelona au Bayern Munich. Juventus walifuzu kutoka kundi D wakaungana na Barcelona. Bayern Munich walipata ushindi dhidi ya Paris Saint-Germain, lakini Wafaransa ndio waliomaliza juu katika kundi B. Manchester United walimaliza juu katika kundi lao kufuatia ushindi wa 2-1 dhidi ya CSKA Moscow. Na mwandalizi wa mashindano ya tennis ya Australia Open Yanayotazamiwa kufanyika mwezi ujao, wanasema mwanadada Serena Williams amejiandikisha kushiriki. Serena mwenye umri wa miaka 36 alishinda taji hilo mjini Melbourne Januari mwaka huu akiwa katika wiki za mwanzo mwanzo za ujauzito na baadaye akajifungua mtoto msichana mwezi Septemba. Mkurugenzi wa mashindano hayo Craig Tiley amesema tayari Serena ameshachukua visa ya kuingia Australia, anafanya mazoezi na hawana wasiwasi atakuwa tayari kabisa kushiriki. Kila laheri, na ni hayo tu katika michezo usiku huu. Salim.
Asante sana Peter Musembi, na niseme tu kwamba mchezaji wa zamani wa Tanzania Joel Bendera amepata taarifa kwamba amefariki dunia. Alikuwa mchezaji na akaingia akawa akifanya kazi serikalini akiwa mkuu wa mkoa. Naam, kwa muda mrefu Tanzania imekumbwa na tatizo la usambazaji wa umeme. Hata hivyo, takwimu za hivi karibuni zinaonyesha kuwa idadi wanaopata huduma hiyo imeongezeka kutoka asilimia 18 pekee hadi asilimia 33. Wengi wanaopata umeme ni walio maeneo ya mijini na tatizo kubwa bado lipo katika maeneo ya vijijini. Lakini mtu mmoja amejitafutia namna ya kujisaidia kwa kufua umeme wake yeye mwenyewe. Pwagu kama anavyofahamika zaidi, kutoka Njombe kusini mwa magharibi mwa Tanzania, na umeme huo umewafaa majirani zake pia. Esther Muhisa amekutana naye nyumbani kwake.
Katika kijiji hiki kusini mwa Tanzania, mwanaume huyu anazalisha umeme na anasambaza kwenye kaya zaidi ya 250.
Vipimo vyote vinatuambia viko sahihi, frequency. Kwa hiyo umeme haujaenda nyumbani kule, tunapeleka nyumbani sasa.
Pwagu anazalisha umeme kutokana na maporomoko ya maji jirani na makazi yake. Pwagu ni mbunifu ambaye ana elimu ya msingi tu, aliishia darasa la 7. Mwanzoni watu walimuona kama anaota ndoto za mchana na kumpa jina la Pwagu.
Nilipomaliza shule mamangu akasema uendelee na nikutafutie kazi ya afya. Yeye alikuwa anafanya kazi ya afya ya kufagia. Nikaona kwa sababu ni mzazi nilimkubali, lakini moyoni mwangu ilikuwa siipendi ile kazi. Kwa hiyo nikaachana nayo.
Lakini sasa anafanya jitihada za kuanzisha chuo ili kuwafunza vijana maarifa aliyonayo. Asilimia 24 tu ya Watanzania wanapata huduma ya umeme. Maana yake wengi wanabaki gizani. Kwa mtambo wake anazalisha kilowatts 28 anazotumia yeye na majirani zake.
Pasi unapiga, friji, jiko, TV, kila kitu na redio.
Umeme huu unatumika pia katika shughuli za kiuchumi, mfano katika mashine ya kusagia unga na hata karakana. Licha ya mafanikio yote haya, ubunifu wake umempa jeraha la kudumu katika jicho. Esther Mwisa, BBC.
Na wengi mmeniandikia ujumbe kuhusiana na taarifa hiyo, kama vile Farida Said, wewe unasema kwamba jamaa anahitaji msaada kwa wadau kukuza kipaji chake, ni mtu muhimu huyo. Odax Marini anasema wakati umefika kwa serikali kupitia vyuo vya ufundi kuwatambua na kuendeleza wataalam kama hawa. Na Michael Raymond anasema da, yani kawazidi hata wa China. Asante sana. Na kumbuka unaweza kuungana nasi, kuwasiliana nasi kupitia Twitter. Katika Twitter yangu hiyo hapo chini unaiona hiyo. Mimi ni Salim Kikeke.
Na mimi ni Peter Musembi. Tukutane kesho sana wakati kama huu kwenye Dira ya Dunia. Usiku mwema.
Alamsik.
Au sio?